Bonjour. Radio Television Heritage, hii ni Ends Up inakujia. Nilikwambia tupo Tanzania ambapo kwenye harakati mbalimbali ambazo tutakazozifanya hapa Tanzania, Radio na Television Heritage tumeamua kutembelea baadhi ya wasanii mbalimbali ambao utakaokutana nao, kupiga nao story moja mbili tatu ili kujua maisha mengine yanaendeleaje tofauti na muziki, na, yani hivyo. Heritage tupo huko tunawakilisha ili mradi kuletea vitu vizuri sana ambavyo vitakavyokufanya wewe unakuwa vizuri. Ukitembelea kwenye mtandao wetu wa kijamii YouTube, andika EC Heritage, utapata vipindi vyote vya Heritage na kipindi chote cha Ends Up kiko pale. Lakini pia unatupata kupitia Canal Plus, pia unatupata kupitia Star Times, unatupata vizuri sana. Watu wa Kinshasa mnasemaje? Bonjour. Anyway, leo tuko na MC. Mimi najua jina lake MC and then leo pia tutajua jina lake jingine. Sio MC wale ile nasema nini moderator. No, ni jina lake tu. Kwa hiyo leo tutaongea naye masuala mawili matatu ili kujua vitu vingine vinaendeleaje upande wake. Tumemkuta maeneo fulani hivi ambapo tukasema kwa nini tumwache? Hatuwezi tukamwacha, tupige naye story moja mbili tatu ili tujue kabisa inaendeleaje. MC, bonjour.
Bonjour.
Ça va?
Oui, bonjour. Oui, bonjour. Ya, oui, bonjour. Ile umenifundisha tu kidogo muda mchache ila nimeclaim kama kawa mzima.
Mambo vipi? Nzima. Na una afya tele kabisa.
Yeah, of course Allah amejalia nguvu nini safi.
Tupo siri ya mafanikio, unaona zidi kunenepa tu.
Siri ya mafanikio ni kupambana, kuamini katika ndoto na kitu unachokifanya, lakini pia kumwomba Mungu sana na kuchukua muda wa mapumziko pia.
Okay. Mimi najua kama jina lako MC, watu wengine wa Kongo na watu wengine ambao wanaendelea kutufuata kupitia Canal Plus, kupitia Star Times, walitaka wakujue zaidi majina yako kamili, unaitwa nani?
Okay, mi ni Talenti kwanza KINATA MC. Talenti KINATA MC. Acha! Happy don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go. This is my name artist, lakini my real name ambalo nimebless kutoka kwa mama na baba naitwa Suleimani Edgar Kasembe.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Asante, mimi ni mzaliwa wa kusini mwa Tanzania, sehemu moja naita Lindi.
Lindi.
Unaona kujua kusikia?
Napasikia?
Je, kufika nitakupeleka.
Hapana. Tuambie. Kwa nini umejibase sana kwenye masuala ya kuimba nyimbo ambazo ni singeli zaidi?
Yeah, of course. Mimi ni multi-purpose also. Ila mziki ambao umenifanya niwe, sababu before kabla ya kutoboa alikuwa tunaimba miziki mingi sana, lakini mziki ambao umenifanya sasa ukanitop up, ukanifanya niwe hivi sasa, watu Tanzania, East Africa, dunia pia inijue kwamba huyu ndio Kinata, ni Singeli. Lakini pia ni Singelish. Yaani mimi naimba Singeli, ni Singelish kwa sababu mimi ni msanii ambaye nachanganya Kiingereza na Kiswahili katika Singeli. Kwa kusema don't let me go, if you baby love me forever, if you wanna go, my heart you breaking me down. That's English, you know. Kwa hiyo ni Kiingereza ambacho nimechanganya na Kiswahili. Kwa hiyo tunaita Singlish kwamba ni umechanganya Kiingereza kidogo na Kiswahili kidogo. Kwa hiyo that's nimejipata huku na ndiko ambako Allah amenipa tunu. Kwa hiyo huku nimejipata. Kwa hiyo napiga masingeli lakini it's not impossible. Na magoma pia ni surprise, ila na magoma pia ya mibongo flavor hivi ya hip hop ambayo hapo mbona rekodi tukaona kwamba yes, mwaka wowote naweza nikaja kuachia. Ila for this time ni singeli singeli tu. Kwa hiyo tunaipambania singeli na tunasimama lengo singeli ifike hapa itunufaishe kibiashara. Kwa hiyo mengine hapo tu.
Vipi umejikutaje kwenye industry ya muziki?
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema. Of course unajua si ukizungumzia Kinata ama Suleimani ni kijana ambaye nimetokea mtaani. Nilikuwa na maisha fulani. Mimi unajua da nimekuja na miaka miwili. Yaani leo mtu kule kwetu Lindi ni ile unajua don't let me go.
Da, una miaka miwili?
Na miaka miwili ya.
Kutoboa ulitobolea wapi?
Niko nyumbani. Yaani mimi nikikupa story yangu kama movie. Yaani mimi niko kwetu Lindi, sawa? Sababu mimi Don't Let Me Go ile ilivyo trend, kuna clip ile trend fulani ile Don't Let Me Go. Tuko studio na mwanangu hivi, tuko kwenye media ya kwetu kule inaitwa Mashujaa, tuipe shavu. Yaani of course tuko pale tulifanya battle na mdogo wangu. Kwa hiyo mimi ndo nikaimba kile kinacho cha Kiingereza. Huwezi amini kile nimekiimba miezi hiyo mitatu tangu nikiimbe ndo kikaja tu. Naona wasanii wanajirekodi akina Meja Kunta, Tuwape Shavu, akina Ben Pol, kina Mjizo Tanzania wanaposti. Yaani ikawa fujo tu. Kwa hiyo kuanzia pale mimi ikaanza kuchekiwa na media mbalimbali kutoka hapa Tanzania. Media mbalimbali zinanicheki hivi na hivi tu.
Na upo huko huko kabisa.
Niko huko yani kwetu Lindi yani. Huko na okotaga tu vimeo vyangu vya 150,000, 200,000, kipindi kwa na kaeti kangu kanaitwa Nataka Dawa.
Kangame kuja kwako mimi nataka niache pombe, nataka dawa. Niliachia kibao fulani hivi kikaendaenda kweli, na okota maokoto yangu ndo napigiwa simu. Kwa hata mabosi walivyokuja kwa ambao ndo wananisimamia kwa sasa, bwana tumekusikia kitu fulani na kitu, njoo mjini. Kwa hiyo mimi ndo nikatoka mkoani nikaja mjini.
Ndio kaja mjini.
Kwa hiyo mjini yenyewe hapo unajua, naona nataka kamuli kamuli kanakuja, yani si unajua maasala da.
Ndio tumbo nakwambia ni hatari.
Hatari sana.
Bado tupo huku tu ulipotoboa, yani ulikuwaje ni ukajikuta kabisa kwenye industry hii?
Bwana, unajua kuna vitu vingine vinakuwaga never sick happen but always the plan of God. Unajua kuna vitu wewe uwazi kwamba itakuja kesho tu kwa be a superstar kama hivi maokoto hivyo, unafanya kazi za kampuni nyingi, yaani kwa vitu fulani yani inakuwa ni wanasema stimulation condition, yani hali fulani hivi kama unasisimka fulani uamini, ila ndo maisha yako hivyo yani, yeah, yani kuna vitu ambavyo unahisi kama mbona kama naota, ila ndo uoti, mbona kama I'm dream but not dream, that's the real life naishi.
Of course. Yes. Ndio. Of course.
Yes.
Na vipi wimbo wa Don't Let Me Go, eh? Yani ilikuwaje yani? Kwa sababu ni wimbo ambao ulitrend sana.
Yeah.
Tuliusikia. Hata mimi niliusikia, ilipigwa pia kwenye redio yetu, nilipita nao kwenye kipindi changu huko Kongo, yani nilipita nacho, yani sehemu nikapita nao.
I say no ma.
Na ambapo nikataka mimi sasa kama Heritage ili tuje hapa, kwa nini tusikutafute pia tukaongea nao 1 2 3. Mungu si asmani, yani nikakuta yani kwenye mazingira ambayo yanaweza kaniruhusu kuongea na wewe.
Yeah.
Tuambie wimbo ule ulikupa muda gani wewe ulikaa kwa muda gani ukiwa unatunga wimbo huo na kipande kile zaidi?
Yeah, of course ukizungumzia Don't Let Me Go, kwanza kile unajua mimi nilikuwa na ile tu na ile Don't Let Me Go, ifumo baby you love me forever if you wanna go, my heart you breaking me down, my baby you breaking me down, sweet you breaking me down, my baby you breaking me down forever. Nilikuwa na hii shortage ndo niko nayo tangu mkwetu, yani hiyo Lindi muda, yani nilikuwa nikikaa na wana hivi, unajua sisi tunasema tunaita maskani, nikikaa hivi nawaimbia hiyo Don't Let Me hiyo, wana wanapenda, wanafurahi, wanachukulia kama tu huyu mwana anatufurahisha hapa maskani, lakini huwezi amini, ndio hivyo, ndio tunasema tu wakati wa Mungu then wakati sahihi.
Yeah. Wanapenda. Yes.
Yani kuna vitu vingine yani ndio tunasema never happen but vinakuja kutokea automatically. Kwa hiyo hata yani mwenyewe ndio nakwambia tulikuwa tu studio hivyo kwenye radio tuna record, nikatia tu chombeza na mwenyewe sikuwaza, nikaona tu basi niimbe hiki, kumbe ile Allah ananiambia imba hiki, ana maana kwamba ananipa another way.
So ilikuwa na maana yake.
Ndio maana hata ilipita miezi mitatu hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunasema automatically, lakini pia ni akili ya njaa kwa kupa big thinker. Ujue mimi nilichukulia kitu nilichoanza kawaida, kumbe kwenye nini wanasema hii kwenye hii ya nani ya muziki, industry ya muziki ni kitu kikubwa, kwa sababu nilionekana ni first artist ambaye nimekuja na new style kwamba ninaimba singeli za Kiingereza.
Mbele za watu kwenye yes. Yeah.
Kwa hiyo ikawa title zangu mi Don't Let Me Go, nikaja nyimbo moja ikawa You are my everything baby, that's the English title.
Of course. Yes.
Nikaja ya Tell me if you don't go anywhere, tell my neck, no, English, that's something like this. Kwani kana kuja hivyo.
Vipi ambapo labda kuna kipindi ambacho tulisikia ulikuwa Konde Gang Music, na labda sisi kwa labda wengine wanajua, lakini nikisema mimi najua hizi na watu wengine, kuna baadhi ya watu ambao hawajui, labda tungetaka kujua hadi sasa hivi issue hiyo imeishia wapi au inaendeleaje?
Yeah, of course, ingawa kuna vitu vingine ni case of management kuvizungumzia, unajua related ya kuzungumzia factor ya kuhusu Konde Gang, ila mimi niseme tu kwa mimi level yangu ya kuzungumza hili bado ni familia Konde Gang. Sisemi kwamba assigned with Konde Gang au siko assigned kutokana na level yangu, sio siwezi kulizungumzia ile in case of management, lakini bado mimi ni Konde Gang familia, maisha yanakwenda na nashukuru Mungu pia Konde Gang wanaendelea kunipush na kunilea like a family, so maisha yanakwenda of course.
Na vipi kiongozi wa Konde Gang bado ana uwezo wa kusapoti, labda ukitoa wimbo wako ana uwezo wa kuonyesha support yoyote?
Yeah, of course support bado inaendelea kwa sababu najua si bado vijana tunapambana na tunaomba kwamba tuendelee kusapotiana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu all in all kwa hapo nafasi ambako uweze ukasema oh na supportiwi sana au nasapotiwa sana, hapo hapo naposapotiwa sasa I think ndo Mungu kapanga sapotiwa hapo. Kwa hiyo tunashukuru kwa ambapo tunaposapotiwa.
Kuna awadi ilifanyika mwezi jana, mwezi juzi, ambayo pia ilishirikisha wasanii wengi zaidi na wasanii wa Singeli, ambapo vipi wewe ulitegemea chochote kwenye awadi ile?
Of course kwa ile iliyopita, maana hii iliyopita na karibuni sikushiriki, ila kwa ile huwezi amini mimi niliwaza kwa sababu niliona Katika kibao ambacho kilikuja kikasumbua East Africa, You Don't Let Me Go ni nyimbo fulani ambayo ile ilikuwa inaimba masikio nani, ilitikisa sana, ilitikisa sana.
Ilitikisa sana.
Yaani mimi mwenyewe mimi nilitegemea kwamba katika zile tuzo ni ile hala hala not DX, yani ile hala hala hata ya nyimbo fulani hivi bora ya mwaka. Ila unajua matarajio na mategemeo ya kuwa iliniuma, unajua unavyo mtu ongea tu from bottom of my heart, kutoka moyoni, yani ukiwania kitu unategemea ni kushinda, yani kushindwa na kwa tu amna nategemea kushindwa, sio fala.
Ikachukua. Yeah.
Kwa hiyo iliuma kitu fulani, lakini nashukuru Mungu all in all ilinijenga pia. Unajua nami ni mshindi pia kuwa pale, lakini inauma. Unajua unaona kitu fulani kwamba mbona Dole Migoli imeenda. Afu kitu ambacho ilikuja kuniumiza kichwa sasa, Dole Migondo ambalo producer aliochukua producer bora. Alichukua producer bora wa mwaka, ndo kachukulia nyimbo ya Dole Migo. Sasa jiulize kwa nini producer bora anachukulia nyimbo ile ndo imempa producer bora, afu wewe msanii bora usichukulie nyimbo ile.
Mwenye wimbo wake.
Of course, yeah, you got me.
Yeah, ndio naona mwenye wimbo wake hujachukua, aliyoutengeneza kachukua.
Bonjour. Hivyo kwa hiyo vitu kama hivyo, of course, unanielewa.
Yeah. Na vipi ambapo kuna sehemu unataka wimbo wa Singeli ufike ambao hujafika kabisa?
Of course Singeli kwanza nashukuru sasa hivi inaenda. Ukiangalia hata sasa hivi kaka yangu Sholo Mwamba yuko, alikuwa anatoa fulani hivi Jerumani wapi? Singeli imempeleka huko. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ingawa bado haijafika kutokana na tunachotaka sisi izidi kukua na itupe coverage money. Unajua coverage money kwamba ifikia hatua kila hata mwimba Singeli nataka milioni 10 kwa show yako inatoka haraka, milioni 20, milioni 30 haraka. Kuliko hizi milioni 1, milioni 2. Sio kwamba sio hela, ni fedha, lakini tunataka ile kwamba hela alau unajua katika zile cost ya kwa hiyo imefika, lakini bado haijafika kutoka tunaendelea kuipambania.
Yes. Inalipa.
Kwa tunashukuru Mungu kwa ilipotoka na ilipo. Kwa mimi nilipoikuta, maana sijaanzia kusema eti unaionekana mimi mgongo ya Singeli, ila kwa nilipoikuta thanks to God inaendelea kupush na inatupa riziki. Asilimia kubwa vijana wa Kitanzania na sehemu nyingine wamejiajiri kupitia muziki wa Singeli. Kwa hiyo nizungumzia KINATA ni Singeli.
Kuna muda unatamani baadhi ya wasanii ambao wanaofanya Singeli ambao hujawahi kufanya nao kazi ambao wapo hapa?
Yeah. Of course hiyo ipo, si unajua wasanii kwa sababu ujue hata kama umetoboa ila kuna wasanii walitoboa before yako wewe.
Yeah, of course.
Kwa hiyo lazima uko na ile love from bottom kwamba kabla hujatoboa.
Kama nani mfano tupika siri kidogo.
Hawako wengi tu, nikisema unataja playlist.
Au moja tu, mimi nakupa moja. Moja tu.
Nikisema nianze kutaja playlist.
Au moja tu.
Sasa shida unajua wasanii. Sasa nikamtaja mmoja hapa ikaonekana kwani nikamtaja yeye, sasa ndio shida zinakuja. Sasa mbona mimi za kwa sipendi. Ila wasanii mimi wote wa Singeli natamani kufanya nao ambao sijafanya nao. Ingawa kuna wengi nimefanya nao ila nyimbo hazijatoka. Sasa nikisema fulani afu utakuta fulani nimefanya naye sijafanya naye, inakuwa gele, that's no good for my side, but all in all naamini wote wanafanya vizuri ukitoa mimi, sababu ni wengi nimewakuta wakina Meja, wakina Dula, wengi wao nimewakuta.
Na kuna maelewano mazuri pamoja na wewe pamoja na wasanii wenzio ambao pia wanaofanya Singeli?
Yeah, of course maelewano yapo, ila ingawa swala Singeli tuna changamoto fulani sometimes, unajua yani sijaelewa ile naitafuta nijue ukizani, ila nashukuru kuna baadhi ya wasanii hivi noma sana. Yani mimi ni msanii ambaye pekee nahisi najitahidi ku roll nao vizuri wasanii wote wa Singeli, ingawa kuna baadhi humo nahisi wenyewe kwa wenyewe waelewani, ila mimi nashukuru Mungu. Kizungumza Dulla Makabila mwanangu, Sholo Mwamba mwanangu, Manifongo, yani Meja Kunta, yani wote list ya kina Balaa, kutokana na mimi mwenyewe maisha ambayo nimechagua kuishi ndio hivyo ninavyoishi.
Yes. Na vipi ambavyo ukimkuta mtu sasa hivi anazungumziwa mziki wa Singeli uhuni, mziki wa Singeli hivi, unaweza kaongeaje na huyo mtu?
Yeah, of course. Ujue hatuwezi kugombana naye. What kind of people ni mtu ambaye anahitaji apewe elimu kwa mtu ambaye nimeelimika, unajua?
Of course.
Hiyo kweli. Na ndio maana tunapambana. Kweli wanasema Singeli ni uni. Na ndio maana tunaipambania kutoka mtaani ilikotoka mpaka tunaifikisha international. Ndio maana tunakuja kina talent, KINATA MC, tunakuja na masingeli ili kuamanisha watu. Kwa hiyo mtu akisema Singeli ni uni, Singeli hiyo ni dhana ambayo tunapambana nayo. Mimi nitamwambia bwana, Singeli sio uni. Singeli ni package.
Na labda nini ambacho kinaweza kikafanya labda watu waone kuwa Singeli ni uhuni?
Nafikiri kwa sababu ukiniambia Singeli uni, kwanza kwa nyengo ipi? Kwa sababu labda tukisema zamani kweli unaweza ukasema zamani kulikuwa na vitabia tabia fulani kwa ile muziki lakini ya mtaani. Ila sasa hivi watu wamejiupdate, watu tuko yani unvisual kwamba mtu anarekodi nyimbo kali, anaachia video kali, unaona kabisa video ile, tunapeleka muziki wa Singeli kwenye international, unaona video kali. Show za wasanii wa Singeli unaona tunajaza, watu wanajaa, tunaweka kingine tunachotaka na watu wanaingia. Sasa uni uko wapi?
Kwa kweli.
Hamna uhuni, lakini ujue, na ndio maana tunasema tunazidi, ila mpaka kufika hapa mimi naona bwana watu wengi sasa hivi wameelewa. Sasa hivi wewe kwenye shughuli yote usipige Singeli. That's not activity.
Yes.
Niamini mimi.
Ni ipigwe tu muziki, upigwe tu, sio upigwe baba.
Nimeshuhudia hilo.
Sio ipigwe tu mapiano, sio bongo flava, lakini lazima itafika muda utasikia tu oh baby, oh, watu wanachangamka.
Na ikipigwa singeli na kuambia lazima watu wanacharuka.
Kwa ni muziki fulani, kumbe tumegundua huu ni natural music from Tanzania, lakini pia ni music vibe music from Tanzania.
Of course.
Kwa ni muziki wa asili, lakini pia ni muziki ambao una vibe.
Yeah. Kuna chochote ambacho labda unataka kuongea ambacho ungetaka watu wajue na ungetaka watu wasikilize?
Yeah, mimi nasema nawapenda sana Talent Kinata MC, waendelee tu kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, of course Instagram wanifuate Kinata_MC, lakini pia Facebook hivyo Kinata_MC, ni YouTube natumia Kinata Official Kinata MC. Soon tunaachia ngoma na kipindi fulani hapa sijaachia ngoma kutoka changamoto.
Kuna moyo sijui moyo ndio inataka ni.
Moyo unapenda, kuna ngoma fulani ulisikia, moyo unapenda, moyo kandolo kwa mima kafanya kila kitu moyo wako unapenda.
Of course.
So malaya yalifanya kwa kupenda. Kipenda choro, kipenda choro, kipenda choro na moyo ndo unapenda. Hii inaitwa ile inaitwa moyo unapenda ile. Soon, lakini ni soon impossible, nyimbo fulani ambayo sisemi ni nyimbo na nani na nani, lakini iko njiani kuachiwa.
Yeah.
Kuna magoma tayari.
Tutacheza hadi joto liishi.
Tunacheza single shaft tunaleta huko common. Najua kuna goma moja linaitwa Tomorrow. Nakupa tu hizo exclusive za ndani kwa sababu nazo.
Umesema inaitwaje huu kwa ambao unaimba na Kiingereza?
Tomorrow. Hiyo ni Singlish. Singlish ni mtindo wa kuchanganya Kiswahili na Kiingereza.
Tuko na Singlish.
Inaitwa Singlish. My baby tomorrow day. Yaani hata mzungu akisikiliza au watu ambao mataifa tofauti ambayo wanatumia kuwasiliana na sisi Kiingereza, tomorrow day. Siku ya kesho.
Tumolish.
Najua bonjour.
Bonjour. Asante, nashukuru.
Pamoja sana.
Asante sana, nashukuru. Mungu aendelee kupa afya tele pia kwa kuturuhusu kuongea na wewe siku ya leo. Heritage Wakongomani watafurahi na watu wengine kadhalika ambao wanakuona tofauti na Wakongo pia wataliwazika zaidi. Tanzania hapa wanatufuata kupitia Star Times. Tupo kwenye kingamuzi kingine kinaitwa Canal Plus, ambapo ni Canal Plus ambapo inaangalika na watu wa Faransa zaidi, ila pia na watu wengine ambao wanaendelea kutufuatilia. Sisi tunashukuru, Mungu aendelee kubariki.
Amen. Kandolo kwa mima kafanya kila kitu moyo wako unapenda. So malaya yalifanya kwa kupenda. Kipenda choro, kipenda choro, kipenda choro na moyo ndo unapenda. Yes, naangalia Ends Up kupitia radio na television ya Heritage.